Yesu unajiuliza, ng'ombe zinapigwa mawe zilikuweko wakati anaiba, mbuzi zinapigwa mawe zilikuweko wakati anaiba, watoto wanachoma moto walikuweko wakati anaiba. Dhambi anayevimiliki akasababisha na wengine waingie kwenye shida ambayo haikuwa ya kwao. Dhambi ya mtu mmoja imeleta hasara kwenye familia. Dhambi ya mtu mmoja imeleta mateso kwenye familia. Dhambi ya mtu mmoja imeondoa uwepo wa Mungu kwenye familia. Wanaingia kwenye mateso, kwenye chuki na hasira za Mungu. Dhambi ya mtu mmoja imeleta shida katikati ya familia. Watoto wanapigwa mawe hawajui sababu. Kondoo zinapigwa mawe hazijui sababu. Mbuzi zinachoma hazijui sababu. Mahema yanachoma hayajui sababu. Hakuna anayejua sababu. Ila kumbe yuko baba yao anayewalea, yule anayevitunza, yule anayevifuga, amefanya dhambi, laana inaingia juu yao. Laana ya mtu mmoja. Ndio nilipokuambia madhara ya dhambi ni mabaya. Fikiri amefanya mmoja, wameingia wengi. Na Waisraeli taifa zima limeshindwa vita kwa dhambi ya mtu mmoja. Walikufa watu kama 30 na kitu wanajeshi kwenye mji wa Ai kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Na bahati mbaya aliyesababisha matatizo alikuwa hai. Wale ambao hawakuhusika wakafa. Hii ndio shida. Kwa hiyo tunaposema uokoke, tunaposema ubadilike, tunaposema mpe Yesu maisha yako, tunaposema maisha yako yawe mikononi mwa Mungu, hatumaanishi ni wewe peke yako, tunamaanisha wokovu wako utakuwa faida kwa familia nzima. Na watu wanaokuzunguka watapata yani nafuu kwa sababu wanaishi na mtu aliye na Mungu kwenye maisha yao. Wewe unafikiria mpaka unasema kwani mimi nisipookoka kuna shida gani? Kwani yanahusu nini? Yanatuhusu. Yani dhambi yako itatugharimu. Hayo madhambi unayoyafanya yatatugharimu. Hivi hujawahi kuona mtu mmoja anaweza kuliingiza taifa la Tanzania kwenye mateso? Mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu anaweza kaanguka sahihi pesa wa Tanzania wote. Mtu mmoja tu. Mtu mmoja anaweza kusababisha hali ikawa ngumu Tanzania. Mtu mmoja tu. Mtu mmoja na maroho yake ya tamaa na vitu gani akaliingiza taifa kwenye mateso. Mtu mmoja tu. Ndio maana utakatifu wako mtu mmoja ni faida kwa taifa, ni faida kwa familia, ni faida kwa watu wanaokuzunguka, ni faida kwa kanisa lako. Wewe hujawahi kuona mtu mmoja tu anachafua kanisa zima linachafuka? Mtu mmoja tu. Ndio maana unaona anaweza kafumaniwa mtu mmoja, kanisa zima likachafuka. Mnapita barabarani wanasema yule aliyefumaniwa, wenzake hao, anasali na hawa. Tunakuwa kama vile ulienda uzinzi kwa sadaka zetu. Ndio maana nawaambiaga siku zote, chochote unachofanya umelibeba kanisa mgongoni. Umelibeba kanisa, unaliwakilisha kanisa. Watu fulani wakawa wanashangaa. Nikamwambia kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini ukikikosea unalichafua kanisa, unachafua kabila, unachafua watu wote, wanachafuka kwa sababu yako wewe. Ndio maana hata mkiwa kwenye masherehe haya, pakua chakula kwa adabu. Pakua chakula kwa heshima. Kwa heshima ya kanisa, ya kabila, ya familia yako. Kwa sababu ukipakua chakula ukaweka rumbesa, yaani mpaka unashindwa kutembea na libakuli, watu hawakusemi wewe, watasema wa KKT, hey. Watasema wa Pentecost kwa msosi, hey. Wa Sabato kwa kula, hey. Wa Baptist wanavyojipenda, hey. Sijui wa nini wa nini, hey. Wa Assemblies kwa chakula. Wakati ni wewe na njaa yako unachafua mpaka wenzako. Yaani utasikia Wachaga kwa msosi hawachezi mbali, Wamasai wanavyochangamkia nyama, sijui wa nini wa nini, Wanyakyusa kwa nini, sijui kabila gani. Unachafua kabila lote, kumbe uroho wa mtu mmoja unawafanya watu wote wanafikiria wote wako hivyo. Mwangalie jirani yako, mwambie ishi kwa adabu. Wewe hujawahi kuona umalaya wa mtu mmoja unachafua kabila zima? Wanasema kabila hili kwa umalaya. Kumbe ni wewe na njaa zako na umalaya wako. Hutaki kufanya kazi, unataka kulipiwe kodi kwa umalaya wako, Oh, nini kwa umalaya wako, yani kila kitu kwa umalaya wako, na hizo nguo ulizovaa hapo umalaya wako, sendi ulizovaa umalaya wako, yani simu ulionayo umalaya wako. Sasa watu wote wanafikiri watu wote ni wa kabila lenu ni malaya, kumbe ni wewe tu. Yani dhambi ya mtu mmoja inachafua kabila. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikachafua Watanzania wote wakachafuka. Mnagundua siku moja nilisema siku Mbeya, kwetu kule Mbeya kuna vijana wanne walichafua mkoa mzima mpaka tukawa tunashindwa kusafiri. Wakamchuna mtu, si waliambiwa soko la uongo, zile biashara za uongo uongo zile. Oh, kuna soko watu wanatafuta ngozi ya mtu milioni 60. Kipindi kile ukitaja milioni 60 ni kama unataja bilioni. Wakasema kweli? Kweli? Huyo anayenunua hawamjui, soko liliko hawalijui, ila maneno yazagaa mitaani. Tunajua zile biashara za mitaani zile. Utasikia kale kasenti ka Wajerumani ka mwaka fulani kanatafutwa. Anayenunua haonekani, utahangaika na hako kasenti. Alafu wanachokifanya wakijua unako kale kanani kasenti unakatafuta, wao ndio wanakuletea. Wanasema mimi na kasenti. Sasa aka kalikuwa kanatafutwa. Unauliza kwani wanasema kananunua shilingi ngapi? Wamesema kwamba milioni 2. Mimi yaka tukinipa moja. Ukinipa moja na wewe ukapatage milioni 1. Sasa kweli unatafuta milioni unamlipa. Tafuta sasa soko. Kwa sababu waliozusha uongo ndio hao hao wanaokutapeli. Sasa pale wakasema oh, kuna ngozi inauzwa milioni 60, watu hangaika, wakakamata watu, chuna ngozi mama watu, walipomchuna ngozi wanayo. Peleka sasa kwenye soko. Kila mahali wanauliza vipi kuna watu wanauza hey, ngozi? Wewe hatujawahi kusikia. Hey, wanaenda huku ngozi. Mwisho wakajikuta wanamuuliza polisi. Na polisi wakasikia kwamba kuna watu wamemchuna mtu. Walipouliza eti kuna soko la ngozi, yule polisi akajibu haraka haraka, maana wenzetu wameenda shule. Akasema ya, mnayo? Sema ndio. Utanunua shilingi ngapi? Sasa nyie mnauzaje? Milioni 60. Hapana, labda 20 hivi. Kweli utalipa? Kweli. Sasa ngoja basi niwaite wenzangu ili tuchukue hiyo na nini. Ngoja tuingie hapa. Wakaingia kwenye kagesti fulani, akawafungia humo ndani, kalitwa kalandinga, likabeba hapo wao virungu, vipingu na nini, kuwapeleka ndani, wanaanza kueleza, oh tulidanganywa, tuli nini. Lakini Mbeya ikachafuka. Mimi mpaka nikienda kuhubiri mahali najaza kwenye loji, Daniel Mgogo kutoka Mbeya. Yaani yule aliye reception utasikia, hey, unatoka Mbeya. Yaani anaanza kuliangalia begi langu, ana na mashaka kabisa kwamba leo tumelaza mchuna ngozi humu. Yaani fikiria mpaka wanamuogopa mchungaji. Kuna mavijana wetu walikosa mabinti. Yaani akisema binti nataka nikuoe. Sawa na mimi nakupenda, unanipenda. Lakini mwenzangu natoka wapi? Mbeya. Hey, Mbeya. Mpaka kuna wafanyakazi walikataa kuja kufanya kazi Mbeya. Serikali inampanga nasema kama ni hivyo bora nirudi kijijini kulima, kuliko kunipeleka wakanichune ngozi. Lakini watu wachache wakatuchafua, tukaonekana hatufai. Mtu mmoja anaweza akachafua mkoa mzima, akachafua wilaya nzima, akachafua kabila zima. Dhambi ya mtu mmoja ikatugharimu wengi. Ndio maana tunaposema habari za maisha matakatifu, usifikiri ni ya kwako peke yako. No, tunataka wewe ukishakuwa na connection nzuri na Mungu, yani umetuhakikishia usalama wetu na sisi. Amen. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Ngaramtoni na watu wa Mbeya, nikawaambia wewe usipokuwa na Mungu kwenye maisha, wewe ni hatari. Hujawahi kuwaona watu ambao anafanya biashara mpaka toe makafara? Anatoa nini mpaka toe kafara za watoto wake, za ndugu zake, za nini, eti ili aendelee, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya nini. Hivi sasa kama wewe ni ndugu yetu hujaokoka, hivi sisi tuko salama na wewe kweli? Hivi ukisema unaenda Sumbawanga kutembelea, tuamini kwamba unaenda kununua mahindi kweli? Maana mikoa mingine sitaki kutaja.
Maana nitaka kusema kwa mfano unasema unaenda Tanga. Sasa tuseme unaenda Tanga kufanya nini? Maana nikitaja Tanga tu kusaga. Kwa hiyo kuna watu ambao ukienda mahali ndugu zako wana mashaka kwamba sija kama naenda kututoa kafara, asija naenda kutafutia majini, asija naenda kutafuta madawa, asija hasa hayo madawa. Kwa mfano jamaa mmoja alienda kwa mganga, mganga akasema uende ili mambo yako ya kunyokee, toa kafara mdogo wako. Mdogo wangu akasema haina shida, nitatajirika. Akamwambia Mganga akasema sawa, tutafanya. Wanajaribu kuvuta nafsi ya yule dogo, kumbe yule dogo ameokoka. Yesu ni Bwana. Malaika wanamlinda, wanamtunza, nguvu za Mungu ziko juu yake. Mganga ng'ang'ana ng'ang'ana, nafsi haiji. Ng'ang'ana piga manyanga, nafsi haiji. Akamuuliza, we, mbona huyu unajaribu kumvuta? Wasiwe wakawe ndio wakawa ndio wale wa Bwana sifiwe. Akamwambia ndio wale wale. Akasema wao hawarogeki, hao hawachukuliki kirahisi, hao wanalindwa na Mungu. Unajua mganga akasemaje? Akasema tuchague mwingine ambaye hajaokoka kwenye familia yenu. Mwangalie jirani yako, mwambie umeokoka ndugu au ndio chaguo linakuangukia? Kwa sababu hujui yule ndugu alikuwa na ukoo wenu au ukoo wa nani. Yawezekana second selection ukawa wewe. Na wewe tunahubiri baba ya mambo ya kuokoka, nasema mimi kuokoka sipendi. Mimi nimekuja tu kumsikiliza Mgogo aniombee nibarikiwe. Lakini vya kuokoka hivi hapana. Mimi waniombee tu. Sasa nashinda kukuelewa. Unajua wakati mwingine tumiaga na akili ya kawaida. Yaani unataka tukuombee kwa Mungu siye mpaka.